Tulikuwa tunajiuliza maswali kwamba haya magari ya kifahari ambayo yameonekana kama yanasafirishwa hivi yanaelekea kwa mwenyewe, na watu kwa wanajiuliza kwamba pengine ndo mwisho wa Chief Godlove, na tunaona hata fans mbalimbali na mashabiki waliweza kusikitika, lakini pia wengine walionekana kufurahia. Swali kubwa sana lilikuwa ni wengi walikuwa wanajiuliza kwamba hizi gari zitakuwa zinaenda wapi, kwa sababu zilikuwa zimebebwa kwenye magari maalum, kama sikosei ni truck of course, kwa ajili ya kubebea magari, na tunaona gari hizo zinaonekana zilikuwa zinatoka nyumbani kwa Chief Godlove, zilionekana maeneo ya Coco Beach na vitu kama hivyo. Tulikuwa tunajiuliza pengine hizi gari zinaelekea wapi, na akaja akazungumza kwamba ni kweli gari hizo pengine zinaweza labda zikawa zimechukuliwa na mwenyewe, na watu wakawa wanajiuliza labda gari hizo labda Chief Godlove alikuwa anatumia kwa ajili ya kufanyia content na kuweza kuinspire vijana, lakini amekuja kuwajibu vijana kwa vitendo na akasema kabisa kwamba leo saa 11 atakuja kutoa tamko kuhusiana na swala zima la magari yake kuchukuliwa, na wengine wakisema labda pengine alikosea masharti, pengine labda kuwa na mahusiano na mwanamke, kwa sababu aliambiwa kwamba alituambia kwamba yeye haruhusiwi kabisa kufanya vitu kama hivi, lakini mwaka huu alisema kwamba huu ndo wakati sasa kuweza kuwadinya. Sasa pengine labda alikosea masharti labda pengine kwa kauli hiyo, lakini sasa magari haya punde si punde tunaona yameonekana pale nchini Kenya, ambapo tunaona yupo kule Kenya na tunaona anafanya mambo yake, au sio? Lakini pia anasema kwamba watoto wa mjini hawaamini, wamepigwa, nimenusa washamba sana. Of course kuna kitu amekiandika sio kizuri, lakini pia ni kwamba watoto wa mjini kwa wanamuombea mabaya. Ehe, wengine wanasema kwamba alikuwa anawaita watu mbwa takataka na vitu kama hivyo. Kama una hela hauna akili. Ni maneno fulani ambayo ilikuwa na kera sana watu, ndio maana tunaona watu walikasirika sana walifurahia sana kuona magari yale yakibebwa, na pengine watu wanajiuliza labda amepokonywa na mwenye nayo. Sasa posti ya kwanza ambayo inaonekana kupostiwa baada ya ambapo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika watoto mjini wamepigwa, hawaamini kilichotokea. Lakini posti nyingine akaonyesha furaha yake na kusema kwamba walidhani labda pengine amepotea, lakini aliandika posti kwamba nadhani wengi mtajifunza kama unapokuwa juu hakuna mtu anayependa mafanikio yako. Kila mtu anatamani kuona umechoka. Mimi nimezaliwa kijijini kwenye familia ya kimaskini, siwezi kufeli maisha. Mnajua maana ya jicho la tatu ni mbele ya muda. Alafu mimi sina bosi, bosi wangu ni mizimu ya kwetu na jicho la tatu. Kuweni na adabu watoto wa mjini sifuri, watoto wa kijijini 100. Kama umetokea kijijini role model wako na kusalimia, kwa maana ya kwamba kuna watu wengi sana wamekuwa wakifurahia maanguko la watu wengine, na hasa mtu anapoonekana amefanikiwa akaanguka, maneno yamekuwa mengi sana. Wengi wanafurahi sana mtu kuonekana anadondoka, lakini kwa Chief Godlove anasema kwamba hilo jambo kwake haliwezekani, hawezi kudondoka kabisa, yani kivyovyote vile hawezi kuanguka kwa sababu yeye ametoka mbali, ametoka kila vijijini ndani ndani huko, alikuwa ni maskini choka mbaya, lakini sasa hivi ameshazipata, hawezi kurudi kule alipokuwepo. Maanake ni kwamba yeye ni tajiri na vitu kama hivyo, jambo haliwezi kumshinda. Lakini pia akaandika, huyu ndiye mmiliki halali wa magari ya gharama Afrika nzima. Kuanzia leo mnatakiwa mjue nguvu ya pesa na jicho la tatu ndio namba moja Afrika Mashariki. Waiteni hapa wale waliosema gari kachukua mwenye nazo, kwamba waleteni wale ambao walikuwa wanasema kwamba ni nani ambaye amechukua magari. Sasa nikisoma comment watu ambao wameweza kuumbuka sasa, watu wanajiuliza inakuwaje, magari yameenda wapi? Tulikuwa tunakutania tu bosi mmoja akasema mimi sikusema kitu, huyu ndiye ile aliyehakikisha hawakusema hawakuelewi. Mmoja akasema leo moyo wangu uko na wote. Mmoja kaandika tusamee sisi baba, mwenyewe kapatikana sasa.
Mmoja kaandika Baba Jojo watakuelewa tu, alafu nipo hapa Westland Kileleshwa, kesho nakuja kushuhudia magari ya Baba Jojo, sikute yamechunika hata sehemu. Utani tu tusamee. Da, kweli wewe ni kiboko yao. Kuna muda akili kama inagoma kuamini kama mwamba mchuzi anao, alafu kuna muda akili inakwambia kama inakubali hivi. Mwingine sema naomba utusamee sisi mshua bana, vijana wanajikomentisha na kujibu wenyewe. Ya jana walisema hiki, leo wanakuja na hiki. Ukifika Dodoma aya, mmoja kaandika yule aliyorekodi ile video najisikiaje? Da, ombea sio mzuri. Chief na wewe utaniwi baba? Utani pengine ni utani. Mwingine sema asa tutaweka wapi sura zetu? We mkaka mbona umetuweza? We naye utani. Leo mwingine sema leo wanafiki wameumbuka. Doto magari njoo huku, vipi ulishiba kande ya asubuhi? Wale walisema zimepita Kilimanjaro saa 7 mpo wapi? Aibu yenu, mlikaa barabara kupoteza muda. Maziwa yameweka ndimu watu fyu. Kamdomo kanaponza sana mabongo. Ehe, kaka walimwengu wametufunza jambo, sio kwa wetu, hata kwa sisi tusiojulikana. Tujifunze kitu kupitia kwa ndugu yetu, jinsi gani ana maadui wengi kisa mafanikio yake, kwa sababu tunajifunza kutoka kwa Chief Godlove kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukawa unapitia changamoto ya maisha ukafanikiwa, lakini baada ya kupata hizo mali jifunze kutambua maadui wako mapema sana, kwa sababu pindi utakapoanguka usije ukalaumu mtu. Sasa tunaona kwa Chief Godlove alijitafuta, amejipata, lakini akaigiza kidogo tu kwamba gari zimebebwa kwenye truck kama zinaenda sehemu fulani hivi, lakini kimsingi gari zile hazikwenda kokote, zilikuwa zinamfuata mwenyewe tu, wala hazikuwa zinaenda kokote. Kwa hiyo kimsingi ni magari ambayo kiukweli watu walikuwa wanajiuliza labda amepokonywa mwenye nayo, lakini kiukweli ameweza kuwashangaza na kuwa surprise watu wengi sana, na hata mimi mwenyewe nimeshangaa kwa sababu nilikuwa najua vitu vingi sasa vilikuwa vinakuja akilini kwamba pengine labda Freemason amechukua vitu vyao, labda pengine mwenye gari amekasirika, labda pengine Chief Godlove ndio utakuwa mwisho wake, labda pengine Chief Godlove atakuwa ameanguka, lakini gari zimetoka, anakwambia amelipa dola 20,000 kutoka Tanzania kusafirisha magari mpaka Kenya. Gari moja nasema ina thamani ya bilioni 1 na milioni 500 na nyingine na thamani ya milioni 700. Sasa kazi kwako. Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.